Wakafanya kama mara 4 au 5 ya bei ambayo alinitajia.
Ha?
Oh.
Alafu walipotoka hapo wale jamaa walipokuja kuwagundua ndo PSQ wakaamua kudili nao, si ndio? Wakapigwa kama mara 12.
Amini.
Ya ile hela ambayo uliwashauri mwanzo.
Tena ngoja niipigie hesabu hapo. No. Yes, almost mara 12 ya bei. Alafu sasa tuko backstage, mimi nimeenda backstage na P Square.
Okay.
Nakutana na jamaa ananiambia, "Bwana, unaona?" Nikamwambia hawa ndo wale.
Ndio nilokuonyesha.
Ndio hawa nilikuwa unaniambia zamani, naambia ndo hawa sasa. Kwa hiyo vitu vingi watu walikuwa vitu vinaenda slow kidogo.
Yeah.
Yeah.
Na ilikuwa si kosa letu, maana hata mitandao pia ilikuwa issue. Unajua mitandao imechangia sana kutu.
Hata mimi mwenyewe kwa sina mitandao lakini nilikuwa
Of course, ndio maana nasema ilikuwa si kosa letu kama mashabiki, kama wapenzi wa muziki. So ulikuwa unajaribu kutuletea vitu ambavyo unaviona huko, ukituletea kidogo tunarudi nyuma kwamba unataka kufanya nini?
Vigeni.
Msubiri bwana, ulikuwa kwenye pikipiki, hii pikipiki unakumbuka ule mjadala wa Party Zone, ile video.
Kwa hiyo
AY anaonekana yuko kwenye huyu kaendesha lini?
pikipiki
Mbona sijawahi kumuona? Kidogo ilikuwa inatusumbua, lakini kama JR alivyokuuliza mwanzoni, speed ilipungua na umekiri kwamba ilipungua kutokana na mwitikio wa watu.
nilifanya makusudi kabisa.
Yeah, sababu watu walikuwa wanaona kama hatuelewani hivi kidogo.
Kwa sababu kuna wakati mwingine ukiwa unafanya movement, ukiwa unafanya movement ni kuwa ni lazima uwe na backup home. Umeelewa? Sasa kama home hawaelewi hii movement unayoifanya, inabidi kwanza slow down, uanze kutoa vitu vinavyoendana na speed iliyopo nyumbani.
Lakini Sean Kingston watu walikuwa wanamfahamu.
Umeelewa? Ndio nilichofanya, ndio nikaja na Zigo.
Yeah, Zigo hapo tulielewana sana.
Aha, sasa nilipotoa Zigo ndo nikasema hii ndo mnataka ganyie huko speed hii kwanza.
Sasa unazungumza nini? Noma sana.
Umeelewa? Yeah.
Sema AY kwa namna ambavyo ninavyokusikia na najaribu kuelewa the way ambavyo unavyolitazama soko. Nadhani tunatofautiana pia kwenye hilo eneo. Kuna watu tunaangalia soko kwa maana ya mtu ambaye ana trend, anafanya vizuri YouTube, ana trend, anafanya mitikasi zake, anafanya show na maisha yanaendelea kama kawaida. Lakini tukija kwa upande wa AY inaonekana kama kuna ziada ya kufikiri kwa namna ambavyo unavyoiona pesa inavyopatikana kwenye muziki. Mimi nikuulize swali ambalo lipo wazi, kila mtu analijua. Album ya Jux, The Love Album imeenda almost watu kama milioni 2 hivi, Audiomack streaming. Oh yeah, streaming Audiomack. Na sasa hivi imeshazidi hapo. Country Boy pia alitupa figa yake juzi, ni almost watu milioni 1 na kitu. Ukiwa kama legend na mtu ambaye biashara ya muziki unaifahamu vizuri, ukisikia figa kama hizi zinakupa picha gani kwa haraka? Kwamba kuna mtu kaenda milioni 2, kuna mtu kaenda milioni 1, kuna mtu kaenda 800,000, milioni 3.
Na hiyo bila kuongeza sifuri hiyo.
Bila kuongeza. Yaani hiyo ni ambayo tumeiona wenyewe na macho yetu.
Okay, kwa sababu kwenye hii njia sijai kupita sana na nataka niingie huko kiukweli mwaka huu. And kuna hata madude fulani inaweza kuwa kinatoka album ya nyimbo 7 au 8 na wanangu.
Yeah.
Unajua tunatoa dude fulani tunapeleka huko. But bado naona hizo namba ziko chini kiukweli. Hauwezi kuwa wewe una kwa mfano tu picha tu, kwa sababu nikisema followers kwa mfano kwenye platform zako zote za social media. Okay, naweza kusema 10% ni watu wanakuangalia ili ukosee wakutukane au wakuzingue. Sasa unahisi kweli unavyoona ile mtu ana followers let's say 4 million, alafu unaweka kitu ambacho ndo kinachodhihirisha kuwa mshabiki anatakiwa kisupport, unapataje 1 million? Kwa maana yake wale 3 million wanafanya nini?
Wameenda wapi?
Wale ni ghost followers, wale ni haters, au wale hawapendi muziki wako, yani maendeleo ya muziki wako. Umeelewa? Kwa hiyo what I think bado hizi namba bado, kwa sababu ni mwanzoni mwanzoni tunaanza anza, nadhani tutaweza kusogea zaidi. Tunatakiwa tuanze kuongelea kwenye 10 million bro.
Okay.
Yani kiukweli mimi ninavyoona mawazo yangu mimi binafsi.
Kwa hiyo why?
Unaelewa eh? Kwa hiyo bado namba iliyoanza sio mbaya. Namba iliyoanza sio mbaya, lakini nadhani tunahitaji zaidi ya hapo.
Kwa hiyo kwa hapo tunaweza kusema kwamba mashabiki wanakuwa hawako tayari kupokea album kwa wakati huo, au mashabiki wanakuwa hawasupport muziki wetu.
Mara nyingi washabiki ni watu wanakuja, bwana unatoa lini album, unatoa lini album?
Yeah.
Lakini ukiitoa unakuta watu wanakula kona, unaelewa eh?
Watu wanakula kona.
Kwa hiyo waga mara nyingi watu wengi wale washabiki, unajua kuna wapenzi na washabiki, naomba muelewe hapo.
Noma sana.
Aha.
Wapenzi na mashabiki.
Washabiki ni wale wanashabikia. Bana, show lini Arusha hiyo tunaibuka nini, wenye ma comment kibao, lakini waga waendi.
Okay.
Hapa tuongeze neno maandazi mbele.
Hao ni wanani hao?
Tuiache hivyo hivyo.
Hao ni wakina nani?
Mashabiki tuseme maandazi.
Hao ni washabiki hao.
Okay.
Wapenzi yule mtu ambaye hata unamwambia, mimi nishakutanaga na watu labda anakuwa na zile CD zile za Kwenye show zile unawapatia watu na nini. Mtu akwambia no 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 no, no, huwezi kunipa bure, mimi nalipia baba.
Yeah. Ingawa ulikuwa tayari kumpa bure.
Wewe una
Yeah, you know, sasa huyu ndo mpenzi wa muziki. Ndio maana kuna ndugu wapenzi wa muziki na washabiki wa muziki.
Noma sana. Sasa jiulize wewe umekaa upande gani? Ni mpenzi au ni shabiki? Sasa kuna na Doreen.
Nataka niulize swali AY.
Ndio.
Au unafikiri muziki wa Bongo Flava kwa wakati huu una miss kitu gani hasa?
Una miss kitu gani?
Muziki wa Bongo Flava kwa kipindi hiki tofauti na miaka ya nyuma.
Una miss upendo.
Amna love.
Sema jibu. Sema jibu. Abdallah, mbona kama jibu limekuja fupi lakini lina maana kubwa sana.
Upendo umepungua nini?
Hem tuambie bana, wai mzee wa commercial.
Upendo.
Hem tu dada kidogo.
Upendo kwa maana gani?
Dadavulie.
Yaani wasanii kupendana ama
Naomba mtafute video ya habari ndio hiyo, alafu tafuta video ya Nangoja Ageuke.
yeah.
Utanielewa nachoongea. Nangoja Ageuke tuliweka wanamuziki wa Bongo Flava wa kike wote na wakashirikiana kwa pamoja. Na video ya habari ndio hiyo nayo pia ilikuwa na wasanii wa Bongo Flava wa upande wa kiume na wengi, ingawa kulikuwa na mmoja wa kike pia, lakini mwisho wa siku ni kuwa vile vitu siku hizi havipo kama zamani.
Mwana Baisa mule mdogo mdogo kidogo.
Sasa sijui ni mpunga au ni technology, kwa sababu sometimes technology inafanyaga unaweza kushangaa tukae mwaka mzima tuonane, lakini tunaongea Instagram, tunaongea wapi, umeelewa? Lakini
Alafu kwenye mitandao mnaongea sana, mkikutana hamna story.
hata ngoma yenyewe tunaweza tukarekodi, mimi niko hapa, Joh Makini huko sijui yuko Switcher kule anarekodi, mimi narekodi kwa Mako na tuonane.
Arusha kwao.
Unaelewa? Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine technology inapunguza upendo kidogo. Hata unajua kuonana pia ni muhimu.
Yeah, kweli.
Yeah, you know. So hiyo pia ni kitu muhimu sana cha kuzingatia.
Kwa hiyo Doreen, tupendane bana.
Na upendo una aina nyingi. Kuna upendo ambao yaani kuna kusapotiana, kupeana mawazo, kushirikiana kwa mambo mengi tofauti tofauti. Unajua, kwa sababu kuna wakati unaweza kushangaa mtu kafiwa nini, mtu akupigia tu rest in peace, story imeishia hapo Instagram na tufungue jalada lingine.
Naamini.
Kwa maelezo haya AY, najua we ni katika mabulldozer wa Bongo Flava. We ni rapper, unaimba, unafanya kila kitu. Lakini sasa hivi tupo katika dunia ambayo teknolojia inakuwa, kila mtu anaweza kumwambia mtu kitu chochote na beef zinakuwa kwa spidi sana. Wewe unavyoona beef nyingi zimekaa kibiashara au ziko way too personal. Yaani kwa namna ambavyo wewe umeshakaa kwenye game, umeshaona strategy baadhi wanazotumia watu ndani na nje ya Tanzania. Kinachoendelea Bongo, biashara au matatizo kweli haya?
No, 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 mimi naongelea, okay, naongelea beef in general. Mimi nikionaga mtu yote, mimi nishaongeaga na Jaguar na Prezzo wakati ule na nani. Kaambia sikizeni, chukueni beef geuzeni iwe mzigo.
Pesa.
Kwa sababu mtakuja kukumbuka late. Alafu watu wanakuwa tayari washachoka na hizo stories.
Hawako na nyie yani.
Yeah, yani hata kama bado mpo lakini unakuta. Kwa hiyo watu ndio maana hata States watu wana create beef ili watengeneze hela. Umeelewa? Hata ile wakati ule Kanye West ndo anaingia ingia kati 50 Cent ndo wa moto. Walikuwa ile watu noma, ile imetengeneza kabisa nini nini, watu wanazingatia 50 anagombana na Kanye, si ndio? Alafu kuna siku moja kaja kuonekana watu wako gym wanapiga story, kuna mtu aliwarekodi kwa siri. Umeelewa? Kumbe watu ndo wakagundua, ala, kumbe hapa tunachezewa. Umeelewa? Lakini kiukweli ni kuwa ni bora beef igeuke iwe Daniela.
Oh yeah. Ewa, asante sana kwa time yako brother, na
Jamani, tunaomba tumuulize swali la mwisho.
kweli la mwisho kweli.
La mwisho, la mwisho.
Haya.
Okay, tuko kwenye mwezi wa kuadhimisha siku ya wanawake kimataifa. So nitaka nijue kama we msanii una lipi la kuambia kina mama lakini pia mabinti wa Kitanzania.
No, okay, nilishai kuimba zamani wimbo unaitwa Mademu Watafutaji. Na nilikuwa najaribu kuwaelezea wadada zangu, wa mama zangu kwa njia moja. Sio jinsi ambavyo watu wengi wanatumia njia nyingine tu ya kuwasifia, kwenye njia zingine za kusifiana na nini na nini, lakini najaribu kuwa motivate. Nimegundua hata nilikuwa naambia washikaji zangu sasa hivi hichi kizazi pamoja na mambo mengine, lakini wasichana wengi wanajitahidi sana kutafuta.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe naweza nikawapongeza na kiwafundishe na yani kizazi hichi kiendelee kufundisha na wengine pia.
Yeah.
Nielekee na ni kizazi ambacho kina changamoto nyingi, especially kwenye technology tena.
Okay.
Umeelewa? Tunaona vituko vingi sana vinafanyika ambavyo naanza kusema sasa huyu baadaye anakuja kuwa na mtoto, na huyo mtoto hajui kama mtoto wake atakuja kukua, akishakuwa akiwa shule anataniana na watoto wenzake,
Yeah.
Inakuwaje?
Anaweza akamuonyesha picha za mama yake za zamani au video za zamani, kwa sababu hizi hazifutikagi hizi vitu. Umeelewa? Kwa hiyo tuwe makini kwenye upande wa teknoloji, tusitumie vibaya wasichana na wanawake wa sasa wa kipindi hichi, na kwa mama zetu ni kuwa tuendelee kuwaelimisha na kuwapa malezi bora watoto kwa ujumla.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo all the best, ni tarehe 8 sio?
Yeah, tarehe 8 Machi.
Yeah.
Na mimi niko vizuri kumbe.
Unazingatia.
Umezungumzia alafu mmekutana naye hapa juu kwa juu.
Lali Blue?
Mr. Blue.
Yeah. Sisi ndio ilikuwa siku ya kushoot mchongo ule.
Oh, yeah.
Yeah. Sure.
Nice, nice.
Haya bana AY, shukrani sana. Hongera pia, naona umeanza kucheza gitaa au tulikuwa tunakamilisha video tu?
Yaani hapa najifunza violin sasa.
Bana, kazi inaitwa Daniela ya kwake AY inafuata, alafu mengine yataendelea hapa Planet Bongo Backness.